Je, Uislamu umesambaa duniani kwa nguvu gani?
Uislamu umesambaa duniani kwa mafundisho yake mema na nguvu ya dalili na ishara vinavyoonyeshwa na Mwenyezi Mungu mpaka sasa.
Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alipigana na makafiri lini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana na makafiri miaka 13 mara baada ya kudai utume kwake.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu anayetuwezesha tunafanya makambi katika mkoa wa Simiyu. Leo tuko katika mlima Sita. Namuomba huyu kijana ajitambulishe nikamuulize maswali.
Kwa majina naitwa Faridi Ibrahim kutokea tawi la Kisesa.
Je, jihadi ni vita?
Hapana.
Jihadi ni nini?
Jihadi ni kujitahidi kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu na kujitahidi kusimamisha hukumu ya Mwenyezi Mungu na alivyoamrisha.
Je, mtu akisema kuwa jihadi ni kupigana na wasioamini kwa upanga ili kuwasilimisha au kuwatisha au kuangamiza wasiokubali dini ya Kiislamu, hiyo ni kweli?
Anayefahamu kuwa jihadi ni kupigana na makafiri ili kuwasilimisha watu, hajui hakika ya jihadi, anasema kinyume na sheria ya Kiislamu.
Je, Waislamu wamepewa amri na Qur'ani kueneza na kutangaza Uislamu kwa upanga?
La, haikuamrishwa katika Qur'ani kueneza Uislamu kwa upanga, wala haikuamrishwa kupigana ili kuwasuluhisha watu ili kuwasilimisha.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kusambaza Uislamu kwa upanga?
Hapana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutuamrisha.
Je, Uislamu umesambaa duniani kwa nguvu gani?
Uislamu umesambaa duniani kwa mafundisho yake mema na nguvu ya dalili na ishara vinavyoonyeshwa na Mwenyezi Mungu mpaka sasa.
Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alipigana na makafiri lini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana na makafiri miaka 13 mara baada ya kudai utume kwake.
Kwa nini Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alipigana na makafiri?
Kwa sababu makafiri waliwaondoa Waislamu katika nyumba zao na kuwashambulia kwa silaha na wengine kuwaua, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya subira na aliwasubirisha masahaba zake, na baadhi ya wakati walipatwa na ziki na msiba pamoja na mashaka. Na makafiri waliwakataza Waislamu kula na kunywa. Waislamu walihamia Madina ambao kulikuwa na utawala mwingine wakati ule, lakini makafiri waliwafuata Waislamu ili kuwaua huko huko. Wakati huo Waislamu walipewa idhini na Mwenyezi Mungu kwamba wapigane ili waondokane na makafiri na kulinda mali zao na jamaa zao.
Toa dalili zinazoonyesha kuwa Uislamu hakusambazwa kwa silaha na vita.
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an tukufu, la ikhla fi dini, hakuna kulazimisha katika dini. Na vile vile Mwenyezi Mungu alisema, waiteni watu katika njia yangu kwa hekima na maneno mema na mawaidha mema. Mbili, lau kama Uislamu isambaa kwa silaha, watu wengi wangekuwa wameingia katika Uislamu wakati huu wa vita, lakini watu hawakuingia wakati wa vita na wameingia wakati wa imani walipofikiri na kusema kwamba Uislamu ni wa kweli. Kukubali kwa karaha na kwa nguvu, basi huyo hawezi kujitolea kwa ajili ya dini. Lakini mwenye kukubali kwa amani, huyo anaweza kujitolea kwa dini. Nne, sisi tunaona Uislamu katika nchi nyingi za Ulaya, China na Afrika, Marekani pamoja na nchi zingine. Hizo nchi zimefanya vita na nani aliyeenda kupigana katika vita? Hapana, bali zile nchi ziliingia kwa amani.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea. Daima chatutenda kukusifu, deleno tendenda kukunadi. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olondau ona donda kinyor iye tamayana iyok. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.